Nimekuambia kwamba DalaliMwanamke sasa hivi ana project yake mpya, viwanja vilivyopimwa vilivyopo Bagamoyo Fukayosi, na bei kwa kila kiwanja ni shilingi milioni 1.5 za Kitanzania, kikiwa na ukubwa wa square meters 400. Swali linakuja, square meters ni nini na ni sawa na ukubwa gani? Na je, kiwanja cha square meters 400 unaweza kujenga nyumba gani? Nyumba ya vyumba vingapi? Ipo hivi, square meters kwa lugha nyepesi tunasema ni mita za mraba, kwamba hilo eneo lina jumla ya mita ngapi ndani yake. Tukizipata kama zipo 400 ndo tunasema square mita 400. Chukulia mfano umepima urefu wa eneo lako ukapata urefu ni mita 2 na sentimita 35. Sasa ili kujua urefu wote una jumla ya mita ngapi, zile sentimita tutazibadili kwenda kwenye mita, alafu tutajumlisha kwamba sentimita 35 ni sawa na mita 0.35. Ukichukua mita 2 jumlisha mita 0.35 utapata ni sawa na mita 2.35. Kwa hiyo urefu wote ni sawa na mita 2.35. Huku upana wa eneo lako ni mita 2, kwamba eneo lina urefu wa mita 2.35 na upana wa mita 2. Ili kujua eneo lako lote lina ukubwa gani, utachukua mita za upana na mita za urefu utazidisha, kwamba ni sawasawa na kuchukua mita 2.35 mara mita 2 sawasawa na mita square 4.7, kwamba eneo lako lina ukubwa wa square mita 4.7. Na kwa upande wa viwanja vya Fukayosi vyenye ukubwa wa square mita 400, maana yake ni kwamba urefu una mita 20 na upana una mita 20, ukizidisha unapata mita za mraba 400. Na kuhusu ya kwamba eneo lenye square mita 400 unaweza kujenga nyumba ya ukubwa gani yenye vyumba vingapi, hiyo ni wewe tu na ramani yako, ila fahamu ya kwamba kiwanja cha square mita 400 unaweza kujenga nyumba ya vyumba vitatu na ukapata na parking pia. Karibu sana Fukayosi City chini ya DalaliMwanamke, tunasema ushindwe wewe tu kujenga.